Ni siku nyingine tena leo ikiwa Novemba 8, 2018, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania President John Pombe Magufuli amekutana na wataalamu wa moyo kutoka nchini Israel wakiongozwa na balozi wa Israel hapa nchini pamoja na madaktari kutoka hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete. Madaktari na wataalamu hao kutoka Israel wapo nchini kwa ajili ya kuwatibu watoto 51 wenye matatizo ya moyo. Sasa nimekusogezea mambo 7 aliyozungumza Rais Magufuli mbele ya wataalamu hao. Jambo la kwanza, namnukuu, mtu mwenye moyo safi maisha yake, kazi yake inakuwa kuokoa maisha ya wengine. Nawashukuru sana madaktari kutoka Israel, alisema Rais Magufuli. Nimeandika barua ambayo nitakukabidhi umpelekee Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuonesha kukubali. Najua hii barua itamfikia ili kuonesha kazi nzuri mlioifanya. Jambo la tatu ni alisema Tanzania itaendelea kushirikiana na Israel, itashirikiana na Marekani, na ndo maana katika awamu hii niliamua kufungua ubalozi kwa makusudi wa Israel. Urafiki kati ya Tanzania na Israel utaendelea kudumu. Jambo lingine aliloliongea President JPM ni naomba mtenge siku 2 hata 3 tuwapeleke Serengeti National Park au Ngorongoro, mkakae, hamtalipa chochote. Ofa itatolewa na serikali, lakini mkiona haiwezekani kwa sasa, ofa itabaki pale pale, mnaweza mkapanga ratiba nyingine mkaja. Jambo lingine aliloligusia President ni kwamba tenda ya kusambaza madawa katika nchi za SADC imepewa Tanzania. Lakini pia akaongelea kwamba ninawaomba madaktari na wataalamu kutoka Israel, mkija msije tu kwa masuala ya udaktari, siku nyingine mnaweza mkaja kwa masuala ya kufurahi. Mnaenda Serengeti National Park, Ngorongoro na maeneo mengine ambayo ni ya kuvutia. Akimaliza alisema, ndugu zangu mliokuja kushughulikia watoto 51, mtakaporudi Israel msisahau Tanzania, mjue tunahitaji misaada yenu. Kama kuna ndugu zetu Israel, mnaweza kutoa donation za aina yoyote katika hospitali zetu, itakuwa vizuri. Mjue Tanzania inawahitaji. Hayo ndiyo mambo ambayo nimeweza kunukuu katika hotuba ya President John Pombe Magufuli akiwa anaongea Ikulu leo na wataalamu wa matibabu ya moyo kutoka Israel ambao walikuwa na wataalamu wa moyo kutoka hospitali ya Jakaya Kikwete, na wataalamu kutoka Israel wako nchini kwa ajili ya kuwatibu watoto 51 wenye matatizo ya moyo. Mimi ni Pasco Mwakioma, endelea kukaa karibu na ripota wako wa nguvu Millard Ayo kupitia Instagram, Facebook na Twitter akaunti yetu kwa jina la Millard Ayo. Subscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo.